So
Na mpoa, na mpoa.
Eh? Sina mpoa pia.
Sawa, tunashukuru. So mi neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho ni ex wangu, watch my pace.
Eh.
Hiyo kali hiyo. Na current awatch ni gani?
Ah, huyu current ni mimi na wewe.
Kani
Current. Kama kawaida ni ndani ya Kenado Media ambapo tumebarikiwa na wasanii ambao ni wasanii ibuka. Wasemaje kaka?
Ah, niko poa kabisa.
Waitwaje?
Josax.
Ajo?
Josax.
Josax.
Yeah.
Pia tuko na mwanadada mrembo sana hapa, wafahamika kama nani?
Wanji.
Mbona unacheka?
Naitwa Wanji Bingwanji ama Karumbeta Queen.
Nimeona mmeua show pale, watu wamewashangilia sana, tarumbeta, sio kuimba, sio tarumbeta. Sasa nikianza labda na Josh, ulianza kujifunza hii kitu siku gani?
Ah, hii sikujifunza, nilizaliwa nayo.
Ulizaliwa nayo? Yaani we ni pacha wa tarumbeta.
Mm.
Sasa labda niulize, ulianza kucheza kwenye show labda kualikwa kama hapa hivi nimeona umealikwa, umecheza, watu wamefurahia. Ulianza kufanya hivyo siku gani ama mwaka gani?
Like 2 years ago.
Like 2 years ago.
Mm.
Na umezaliwa nayo?
Ah, nilizaliwa nayo.
Hiyo ni poa. Aha, kwake nani kumbe?
Wanji.
Wanji. Hebu nipatie jina rahisi.
Ni hiyo tu.
Wanji. Okay, Wanji.
Wanji.
Labda nikuulize uko labda we ulianza lini?
Yeah.
Tumeambiwa na Josh kwamba alizaliwa naye. We ulianza lini?
Tulianza tu same time naye.
Ulianza
Ni ndugu yangu mkubwa.
Ina maana kwamba mlizaliwa pamoja.
Tumeachana na miezi kadhaa.
Oh, huyu ndugu yako huyu watoka nitoke.
Hatufanani.
Okay. Na nikuulize labda kando na trumpet ni kitu gani ama ala gani ya muziki ambayo nyinyi hucheza labda?
Piano na violin.
Piano, violin. Na kando na hizi unaimba sababu unakaa msanii, na hapo hapo nilikuwa nasikia watu wakikusherekea wakisema kwamba msanii msanii. We pia huimba?
Mi pia huimba.
Nyimbo gani hasa?
Ni genre aina.
Unajua hapa kuna gospel na kuna secular.
Oh, sina specific line, naweza imba gospel, naweza imba secular. But niko na, unaweza check out channel yangu @BeingWanji. Niko na wimbo kaa tatu hapo.
Nyimbo kama tatu, zote video ama audio?
Video.
Video.
Yeah.
Na bro, we msanii pia unaimba ama vipi?
Mhm. Sauti yangu hapo kidogo ilinipiga chenga.
Piga chenga. Na mnatokea wapi hapa? Maybe Kenya, ni wapi yani mna stay in short? Labda mtu anawataka, labda mnaweza kuwa mnaishi Tanzania ama Uganda, so lazima angalie fare pia. Labda tumwambie watazamaji ama mafans wa Kenado Media, akitaka kuwatafuta asije kujikuna kichwa kwamba atatumia hela mingi kutafuta ndege labda.
Oh, tunaishi Nairobi tu.
Nairobi. Nairobi ni kubwa.
Utawala.
Utawala. Oh, huh.
Yeah.
Utawala nyinyi wote?
Yeah.
Lakini mimi I have plans to relocate. So I'll be going to UK soon. United Kasarani.
Okay. So Anji amesema kwamba ana YouTube channel ambayo ina nyimbo tatu kwa sasa.
Mm.
Na ni YouTube ambayo mnafanya vitu zenu pamoja ama ni yake peke yake na pia uko na yako?
Kuna yenye tuko na sisi wote na kuna yenye ako na yake peke yake na mimi peke yangu na ndugu yangu mdogo pia peke yake.
Kwa hivyo hiyo ambayo amesema ni yake ya kwake peke yake ama ni yenu?
Hiyo ni yake peke yake.
Ya kwako yenu basi yafahamika kama, yafahamika aje? Inajulikana kama
Yangu inaitwa Josax Blaze. Hiyo ingine tutaichomoa tu.
Kazi. Aya, hiyo hiyo ambayo umeitaja, kazi yako pale ni kuweka zile labda kufanya pale trumpet covers ama unafanya nini pale?
Inaitwa saxophone. So ndio tunafanya saxophone covers.
Oh, okay.
Yeah.
So kwa hivyo watu wakikutaka wana subscribe pale, wana pia labda wakitaka kukufikia namba yako pale ya simu.
Namba yangu ya simu iko tu hapo tu Instagram, ukienda hapo hivyo usearch Josax Blaze utapata tu hapo, utani reach tu hapo.
Labda niwaulize swali ambalo watu wengi ama wanahabari wengi hupenda kuuliza. Baada ya miaka 2 ama 5 kutoka sasa mnajiona wapi?
Personal, ama sisi wote, ama kila mtu ako na yake.
Wewe sasa.
Oh, sasa kama mimi. Ziko mingi. So kuna nitakuwa the best. Okay, for me, kenye nafanyanga ni ukiangalia hadi kwa channel yangu for the saxophone nafanyanga more of local music, tuseme kama Kikuyu music, Kijaluo, Kikale hivyo, but saa kama saxophone covers. So vile sisi tuna appreciate sana Afrobeat music ama jazz music from the outside country. Now I want to take this local music but as an instrumental music. Juu watu sana huwa hawa appreciate instrumental music.
Kweli.
So ukiuliza na mtu what do you do, unasema music, mtu anakuuliza unaimba, so they perceive music kama kuimba tu na mdomo. So nataka kupeleka the